Ya, hili ni jambo jema kwetu kuna namna ambavyo tunaendelea kuisupport team na King Faida aliwahi kusema kwamba popote itakapokwenda Simba yangu basi naye ilipo, na ndio maana kwamba na sisi tupo kwenda kuisupport team. Na nafikiri kwamba waandishi nanyi mmekuwa mashahidi, niwapongeze pia kwa kazi kubwa na kazi nzuri mmefanya. Tulikuwa wote Mbeya, tumetoka leo Mbeya, leo tunazungumza sote, tuko wote hapa Arusha ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa bam bam kutoka kwenu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze sana kwa namna ambavyo mnasimama na mnastiki vizuri katika kazi zenu, kuna namna ambavyo mnawajulisha watazamaji wenu na wasikilizaji wenu taarifa za moto moto. Kwa hiyo kwamba niwapongeze sana katika hilo.
Mafia ana jambo gani ndugu zangu? Hujanipa kaifa juu ya Mafia.
Mafia, mimi ni balozi wa Mafia Kids Stories. Hao ni mabingwa wa kuuza toys, michezo ya watoto hii. Tanzania nzima tunapatikana pale maeneo ya barabara ya Bagamoyo Road, maeneo ya Victoria opposite na sheri moja inaitwa Oilcom. Ukifika pale unatukuta Mafia Kids Store. Sisi ndio mabingwa ambao tunauza vifaa vya kuchezea watoto kwa maana ya toys zile, baskeli za watoto, mikoba ya watoto, viatu vya watoto. Unaona namna ambavyo kila jambo ambalo linastahili mtoto, michezo ya kuchezea, ukifika Mafia Kids Store unakuja kupata hivyo vitu.
Tuanze hapa Shemikoi Kisugu. Jana bodi ya ligi kuna adhabu zilitoka juu ya michezo iliyopita. Wanakuwa na desturi hiyo. Wekundu wa Msimbazi Simba ni mara mbili mfululizo sasa wanapata mashabiki wanaiponza club. Mara ya kwanza tuliona ilikuwa milioni 5, sasa imekuwa milioni 10. Watu wengi sana wakawa na ukakasi juu ya namna ambavyo mashabiki wa Simba Sport Club na wanashindwa kujizuia hisia zao pale Simba Sport Club inapokuwa inacheza.
Kwanza lazima niseme kwamba adhabu nimezisikia na adhabu zimetolewa kwa mujibu wa taratibu na kanuni namna ambavyo zilivyo, lakini mara nyingi nimekuwa nikiongea, mara nyingi nikijaribu kupeleka ushauri kwenye kamati ya masaa 72. Kuna muda mwingine hisia zinapeleka kwamba Simba hatutendewi haki. Na kwa nini hatutendewi haki? Leo hii kamati ya masaa 72 haijakuja na uthibitisho wa kuthibitisha kwamba waliofanya vurugu ni mashabiki wa Simba.
Kuna uthibitisho pale Shemikoi?
Haupo, kwa sababu huwezi ukamhukumu Simba kwa sababu ulimwona mtu amevaa jezi aina ya Simba.
Ule si shabiki wa Simba.
Huwezi ukamhukumu mtu kwa sababu amevaa jezi nyekundu na bluu na nyeupe. Kwa sababu siku zote naamini kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Inawezekana kuna watu wao wanaamua kutengeneza kikundi cha kuhakikisha wanakwenda kuharibu na taswira halisi ya Simba Sports. Sisi wana Simba tunakubaliana na adhabu pale endapo pindi Simba imefanyaje? Inapokosea. Leo hii turudi katika mchezo wetu na Pamba katika uwanja wa KMC. Mimi nina ushahidi wa kutosha kwa kamati saa 72 ikinita, ninao wa kuonyesha alianzisha vurugu. Kuna mzungu pale alikuja na akavua shati ndio alianza kutupa chupa za maji.
Yule ndio alianzisha vurugu yule.
Ndio alianzisha vurugu. Sasa kama kuna mzungu ambaye hata jezi ya kuvaa akatupa chupa za maji kwa sababu tu amekaa na watu wa Simba, vipi unakwenda kuhukumu Simba?
Kwa hiyo hakupata data za kutosha pale.
Na ndio maana mimi leo nasema ili kuondoa isitofahamu, ni washauri ya kamati masaa 72. Dunia imebadilika, iko kwenye teknolojia. Walete video za kusema hawa ni mashabiki wa Simba ndio walokwenda kufanya ifujo mpaka Simba tupigwe nini? Adhabu. Kwa nini kila adhabu inapokwenda basi lazima uhusishwe mashabiki wa Simba?
Kwani wanaonewa kwenye hilo?
Leo hii wako watu wanavaa jezi za Simba, lakini kila ukikaa ukicha wanaitukana Simba. Sasa huyu kama atapata nafasi ya kwenda kuvuruga na kwenda kuidhalilisha Simba kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba waonekana nini wanafujo, hawezi kwenda kufanya. Leo hii moja katika mashabiki ambao wanaonekana kwenye ligi NBC kwa adhabu ambazo zinatolewa na kamati ya masaa 72, lazima nikiri mashabiki wa Simba wanaonekana wana vurugu kubwa, kwa sababu hakuna namna adhabu inapotoka la mashabiki wa Simba lazima wafanyeje? Waguswe. Lakini mashabiki hawa ambao kila ligi NBC wanaokwenda kupewa adhabu ndio mashabiki bora kwenye bara la Afrika, ndio mashabiki pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati wanatunzo. Hapa ndio sehemu ya kufanyaje, ya kujiuliza, vipi kafu wawaone kwamba mashabiki hao ni mashabiki bora, watoe tunzo.
Mashabiki bora.
Vipi tukija kwenye ligi ya NBC ya Tanzania kila ukicha wanaonekana mashabiki wa Simba ndio wanafanya fujo?
Kuna namna hapa Shemikoi Kisugu hajakaa sawa.
Kwa mimi binafsi lazima nimwambie mwenyekiti wa kamati masaa 72, nakubaliana na kanuni zilizopo, nakubaliana na adhabu wanazozitoa, ili lakini maneno yasiwepo.
Wanapokwenda kutoa hizi adhabu waje na ushahidi ambao wale wanaoadhibiwa walizike na kile ambacho wanachoadhibiwa.
Sasa hapo Shemikoi, watamtambuaje huyu ni shabiki halali wa Simba Sport Club? Kana kwamba kama ulivyosema
Sasa mwandishi, hilo swali ukiniuliza mimi utanionea. Mimi mwenyewe ndo no, mimi mwenyewe na mimi nauliza.
tunasaidia.
Na mimi kama mwandishi hilo swali lako na mimi mashaka ndio yako hapo. Tunamtambuaje kwamba huyu mshabiki wa Simba?
Na akiwa kavaa na jezi kabisa ya Simba.
Je, tunamtambua kwamba huyu Simba kwa kuvaa jezi tu inatosha kwamba huyu Simba? Na kama kweli akivaa jezi huyu Simba kumtambua kwake, wako watu wanavaa jezi za Simba na wanaongoza kuitukana Simba.
Bado kuna ukakasi Shemikoi.
Na ndio maana mimi nasema hapa kupitia kamati ya masaa 72 lazima ikae itafakari, iangalie namna gani ya kufanya ili adhabu zake zinapokwenda kutoa malalamiko asifanyeje, yasiwepo. Kwa hiyo mimi naamini binafsi, lazima niseme siriziki na adhabu ya Simba ya mashabiki wa Simba ambayo waliopewa na zidi ya Pamba.
Shemikoi, kumbe mlinyimwa bana kile ambacho kamati ya masaa 72 mwamuzi ya kuwatendea haki Simba Sport Club.
Nilisema na niliongea nanyi waandishi wa habari, nilisema mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza nimesema baada ya mechi kusha, nyinyi waandishi wa habari mashahidi. Na mbaya zaidi na uzuri zaidi nikaenda kuwataja jina maka majina waamuzi walokwenda kufanya maamuzi katika ile game. Kwanza niipongeze sana kamati ya saa 72 kwa maamuzi ambayo walikwenda kufanya juu ya waamuzi katika ile mechi. Lakini bado tuna ufinyu wa kanuni. Leo tunapokwenda kuhukumu kuona namna ambavyo Simba imeonewa, mwamuzi akaenda kusimamishwa mechi ngapi? 3, hali ya kuwa Simba haifaidiki, bado tuna udhaifu wa kanuni.
Kuna namna inabidi timu ifaidike.
Hapa lazima turejee kwenye kanuni, tukafanya maboresho ya kanuni. Hizi timu zinazokosa haki, pindi endapo chama kamati inapokwenda kuthibitisha kwamba hii haki yake, basi lazima naye afaidike na kile kitu ambacho kinachotakiwa kufaidika. Leo hii unakwenda kumfungia Komba mizunguko ya mechi 5. Ligi imebakia mizunguko mechi 4. Nani kafaidika? Simba tayari tumekosa kile ambacho tulitarajia kufanyaje kukipata. Tumefaidika na nini na adhabu ambazo waamuzi walikwenda kuadhibiwa? Hapa si walaumu kamati, nieleweke vizuri, isipokuwa na shauri tuondoke tukafanya mabadiliko ya kanuni mwakani, jambo zifanyeje? Isitokee.
Isitokee hili.
Mfano leo nakupa Simba na Yanga Zanzibar, kila mmoja anakiri kwamba Simba alikosa haki. Kamati ikaja ikakiri kwamba lile lilikuwa nini? Goli. Lakini je, kamati inakiri goli, Simba anafaidika na nini katika maamuzi ambayo mlioyafanya?
Faidike na chochote.
Kwa hiyo bado tuna mujibu wa kwenda kuzibadilisha kanuni zetu ili kuona namna ambavyo watu wote wanafaidika. Mwamuzi anakwenda kuadhibiwa kwa makosa yake na Simba anakwenda kufaidika na kile kitu ambacho alistahili kupata nacho.
Kukipata.
Leo hii kuna watu wanaongoza katika ligi ya NBC kwa sababu ya matatizo ya waamuzi. Kwa sababu matatizo ya waamuzi.
Ya waamuzi.